Sheikh Ashrafu hausikiki, mwasilishaji hasikiki, iko mute.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله. Sifa njema zote zinamsaidia Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametupa taufik ya kukutana kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tunaingiana kukutana, na tunapokutana ndani yake kukumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Kama Allah tabaraka wa taala al-Ali kabir jalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema tukieleza mizani zetu siku ya Kiyama. Amin. Katika hadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kukumbusha umma na kuupa nasaha kwa kutumia mambo matano ama kuchukulia faida mambo matano kabla ya mambo matano hayo hayajaondoka. Na mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia mtu huku akiwaidh, na nyuma yake akawa na uwaidh umma mzima, akamwambia ightanim khamsan qabla khams, yachukulie faida mambo matano kabla ya mambo matano hayaja kufikia. Na mwanzo akataja shababak qabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Ujana ni marhala ambayo haidumu, itapita kwa muda na baadaye kitakachofuata baada yake itakuwa ni uzee. Waliokuwa wazee sasa hivi walikuwa vijana kabla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwai tumie wakati wao wa ujana kabla ya uzee, kuonyesha kwamba ujana una nafasi wa kufanya mambo ambayo kama mtu akifikia uzee hataweza kudiriki kuyafanya yale ambayo angeweza kuyafanya wakati wa ujana wake. Lakini kwenye kauli hiyo hiyo tupa faida ya kwamba yule ambaye atakuwa kwenye marhala ya ujana ajue kwamba uzee uko njiani unakuja. Kisha akamwambia wasihatik qabla saqam, na afya yako kabla ya ugonjwa wako. Na kwenye hii kauli natolea dalili ya kwamba maradhi yanafata baada ya siha, na muomba Allah tabaraka wa taala afya wassalama, lakini kupewa tahadhari ya kwamba mtu asije akaghurika na afya yake, kwa sababu hiyo afya ipo katika mikono yake Allah tabaraka wa taala, aweza kadiria ikaondoka muda wowote. Kwa mtu anapopata siha na afya, takiwa huo muda ndio aupatilize kutumia faida kabla ya maradhi hayajaja, na kama nimwambia waliokuwa wagonjwa sasa hivi kabla walikuwa wazima, mfano wetu, au huenda ikawa zaidi yetu. Namuomba Allah atupe siha na afya, lakini anayepata siha na afya anatakiwa aitumie faida hiyo siha yake kabla ya maradhi hayajaja, kwa sababu atakapofika huwa ni kizuizi kwa mtu kufanya yale ambayo angeweza kuyafanya wakati akiwa na afya. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa ghinaaka qabla faqri, na utajiri wako kabla ya ufukara wako. Na pia hii kauli yaonyesha yule ambaye huenda ikawa ametajirishwa katika muda fulani asidhurike nao, kwa sababu huenda huo utajiri ukaondoka ukafuatia baada yake ufakiri.
Na huenda baadhi yetu najua mifano ya watu ambao katika kipindi fulani walikuwa na utajiri au walikuwa nacho, lakini pia baada ya muda kile walichokuwa nacho hakikosekana, wakazukiwa kana kwamba hawakuwahi kuwa na chochote katika kipindi cha nyuma. Kwa unapata faida wakati ukiwa una utajiri, kwa maana unajitosheleza kabla ufakiri au jaji. Lakini la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia wa faragha kabla shughuli, na nafasi yako kabla ya mashughuliko yako. Na mwingine mtu hushughulishwa na mambo mpaka akakosa nafasi ya kushughulikia yaliyoko upande wa muda wake. Na muda mwingine unapata mfano wa sisi wenyewe hapa hapa ofisini, kuwa mtu muda mwingine anabanwa mpaka kapita siku nzima amekosa kuswali sala ya jamaa. Kwa faragha na nafasi yako kabla shughuli, kabla ya kushughulishwa kwako. Kwa mtu anapopata nafasi akiwa pia aitumie faida hiyo nafasi, kwa sababu huenda nayo hiyo nafasi isidumu, kaja akashughulishwa kukosa kufanya yale ambayo haingeweza kuyafanya wakati wa nafasi yake. Na la mwisho, Bwana Mtume sallam amewaidh mtu na nyuma yake amewaidh umma mzima, pia wa hayatak qabla mautik, na uhai wako kabla ya kifo chako. Uhai ambao mtu nao huwa ni hazina kubwa mno ambayo anaweza itumia kuchuma yale ambayo yatamfaa katika safari yake ya mbele. Na uhai haudumu. Allah tabaraka wataala hajakuwekea yoyote dumu katika uhai, maana mauti. Kwa watu watumie faida ya uhai wao kabla umauti haujafika. Muomba Allah atupe husnul khatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja hayo mambo matano, lakini la mwanzo ni hiyo hadithi ambayo ameisimulia Ibn Abbas radhiallahu anhu an abi, la mwanzo alihusia kuhusiana na ujana. Lakini katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, haitaondoka miguu miwili ya mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusiana na mambo manne. Jambo la mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja kwamba atakaloulizwa mja ni kuhusiana na umri, an umrihi fima afna, kwa umri wake namna gani umri huo umeisha. Kwa umri ambao mtu amepewa ni hoja kwa Allah tabaraka wa taala juu yake ama dhidi yake, kwamba ni umri aliopewa, kisha ikawa mtu ameumaliza bila ya kuutumia katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameelekeza, itakuwa ni hasara, kwa sababu ni swali ambalo kila mja atakuja kuulizwa siku ya Kiyama, na haitaondoka miguu yake ila baada ya kuulizwa hayo maswali. Wataulizwa mtu anarudi fima afna, kuhusiana na umri wake, kwa namna gani umri huo umeisha. Kwa ambaye ameruzukiwa kuishi miaka 40, 50, 60, atakuja kuulizwa kiasi gani huo umri umeisha, au na kwa namna gani huo umri wake umeisha. Lakini jengine, baada ya kuulizwa huu, ataulizwa vile vile ashababi, kuhusiana na ujana wake, bima abla, kwa namna gani umezeeka. Umri unakava marhala nyingi za mwanadamu, kuanzia utoto wake, ujana wake, na utu uzima wake na uzee wake. Lakini baada ya kuulizwa swala specific na ujana ambalo mtu atakuja kuulizwa kuhusiana na ujana wake, zeeka kwa namna gani. Kisha ataulizwa kuhusiana na mali yake, an mali aina iktasaba wa fima anfaq, mali ni wapi ameichuma na ni kwa namna gani. Uislamu Umeelekeza namna ya watu kuchuma mali, lakini vile vile umeelekeza namna ya kutumia hiyo. Hajapewa mtu na hajaegemezewa mtu khiari ya namna ya kuchuma mali, asijali halali wala haramu yake. Vile vile hajaachiwa huru namna ya kutumia hiyo mali baada ya kuchuma. Wataulizwa kuhusiana na mali yake, wapi chuma, namna gani vile vile akutumia. Lakini jingine la nne, kuhusiana na ilmu yake, ataulizwa mtu kuhusiana na ilmu yake, kwa namna gani ameifanyia kazi. Kwa kwenye hizi hadithi mbili tulizokumbushana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina mafunzo mengi, lakini ninachotaka kukumbushana leo kuhusiana na marhala fitra ya ujana ambao ikawa baadhi yetu sukiwa na tukula. Ujana ni marhala muhimu sana ambayo Islamu imeipa nafasi kubwa sana na fitra, marhala ambayo inachungwa mno na vijana, marhala ambayo marhala alquwa wal azm, ni marhala ya nguvu na ya kuazimia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati analingania watu, kisha Allah tabaraka wataala anawaita katika dini ya Uislamu walio ibeba bendera kuwa ni vijana. Wakati Abu Bakar muumini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa amevuka zaidi ya miaka 30, na Umar Khattab anayemjua wakati anamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa amevuka miaka 27. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba Tabaraka wataala autie nguvu Uislamu kwa mmoja ya anayependeza zaidi katika Umar wawili, na Allah tabaraka wataala akautia nguvu kwa kusilimu Umar Khattab, na hina dhak alikuwa na umri wa miaka 27, maana alikuwa ni shaban, alikuwa ni kijana. Uthman bin Affan wakati anaingia kwenye Uislamu hakuwa amevuka miaka 30, na Ali kama vile ambavyo haifichikani kwa wengi miongoni mwenu amesilimu akiwa hajatimiza hata miaka 10, na wakati anashiriki vita vya Badri anafanya single combat, anapigana uso kwa macho na jemedari wa upande wa ushirikina, hakuwa amevuka hata miaka 20. Uislamu umebebwa na vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliomsapoti wakabeba bendera ya hii dini mpaka kufikia sisi walikuwa vijana. Hata Allah tabaraka katika Qur'an ametuelezea habari nyingi zinazohusiana na vijana. Hata Ibrahimu al-Khalil wakati anavunja masanamu alikuwa kijana. Allah tabaraka taala anasema wakati watu wake walipoulizana, qalu man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, nani aliyefanya haya kuua masanamu yetu? Hakika yeye ni katika madhalim. Qalu sami'na fatan, akasema tumemsikia kijana ambaye ni Ibrahim. Qalu sami'na fatan yadhkuru, akiwataja masanamu wetu kwa ubaya. Yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa jina lake Ibrahim. Hata Ibrahim naye wakati yupo katika marhala ya quwwa na azma, ndiyo marhala ambayo alivunja masanamu. Lakini vile vile hata ashabi al-kahf Allah tabaraka taala sifu kwamba walikuwa vijana, fityatu amanu bi rabbihim wazidnahum huda, hakika hao vijana, hakika hawa walikuwa vijana ambao walimwamini Mola wao mlezi. Allah tabaraka wataala akawazidishia uongofu. Kwa vijana ndio ambao kama watatengemaa basi jamii itatengemaa. Kama itakuwa kinyume chake, basi jamii hiyo haitakuwa Ila baada ya kuzembea na vijana wake. Marhala ya ujana Allah tabaraka taala ameiweka katika marhala min dhaifu. Allah tabaraka wa taala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye amewaumba katika udhaifu, kwa maana mkiwa hali ya utoto. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akawajalia baada ya kuwa na udhaifu wa utoto kawa na nguvu, kwa maana mkawa kwenye marhala ya ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwati dha'fan wa shayba, kisha baada ya marhala ile ya ujana watu kuwa na nguvu zao, akawajalia marhala nyingine ya udhaifu na kuwa watu wazima. Wazee yakhluqu ma yasha, Allah huumba vitabu, wa huwa al-alimul qadir, naye ni mjuzi tena mweza. Watu kutoka kwenye marhala ya udhaifu ya utoto kaja kwenye marhala ya ujana, marhala ya nguvu na azmu, na kuelekea nasallallahu salama ni marhala ya udhaifu mwingine na utu uzima. Kwa yule ambaye atakuwa anahisi yupo katika marhala ya ujana kisha yaitumia vilivyo, ajue kwamba hiyo marhala itaenda specific Allah tabaraka wa taala, na hiyo marhala yenye kuondoka haitadumu, na itakapoondoka mtu atashindwa kufanya yale ambayo alikuwa anaweza kuyafanya wakati. Na mifano ya waliofanya mengi makubwa ya huu umma wakati wakiwa vijana wengi sana. Imam Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, ambaye kitabu chake ndio kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'an. Alianza kuandika kitabu chake akiwa na miaka na amekusanya hadithi na kuziandika kwa muda wa miaka 16. Walikuwa bado kijana. Umma toka kwenye hizo zama mpaka zama zetu hizi, mpaka zama zitakazokuja ambazo anajua mwenyewe Allah tabaraka wa taala, bado umma utaendelea kufaidika na kazi iliyofanywa na vijana kabisa. Kwa hiyo huenda vijana wa umri wake hizi zama naweza ukawakuta bado wanabetisha au wanashinda pale uwanja wa Taifa tokea asubuhi kusubiri mechi inayochezwa jioni au usiku. Kwa watu wamefanya kazi kubwa sana wakiwa vijana, na mtu akitoa huru, mie ilikuwa hivi na vile, Allah atamtolea hoja vijana. Umar bin Abdul Aziz ambaye aliueneza wakati wa uongozi wake umma uadilifu na hakufarikiana na dunia ila hakuwa amefika miaka 40. Kwa miaka 40, lakini umma aliujaza au mifano iko mingi sana kwa wale ambao wamezukiwa hiyo marhala, wakumbuke, nawakumbusha na kukumbusha mimi pia kwamba ni marhala muhimu sana. Huenda mtu kama atakosa kufanyia kazi hiyo marhala, labda huko mbele atashindwa kufanya kile ambayo angeweza kufanya wakati wa ujana. Hata mathalan watu wafanye wakiwa vijana marhala ya quwwa na azm kabla hawajafika kwenye marhala. Kwa subhanahu Allah astaghfirullah wa lakum. Sheikh Suleiman.
Alhamdulillah, tumestafidi vya kutosha na kushukuru kwa kutushauri. Ni juu yetu kutafakari maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hayo toa kama angalizo kwetu vijana wenyewe, ndio sisi wetu tulionao, wengi wetu tuko katika wa vijana, kuchukua hatua stahiki. Nadhani hatuna la ziada inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.